Tunajua afande, mnazidi kupambana na vitendo vya kihalifu katika taifa la Tanzania kwa ujumla wake, lakini bado katika baadhi ya maeneo tunaona mauaji bado yanazidi kushamiri. Labda tamko la jeshi la polisi pengine likoje ili kukomesha kabisa mauaji baadhi ya mikoa yanaendelea?
Kwanza takwimu za uhalifu tunazo jeshi la polisi. Takwimu za uhalifu tunazo jeshi la polisi. Kwa hiyo ukisema mauaji yanazidi kushamiri ni kama vile yanaongezeka au yanakuwa ni mengi, lakini sisi ndio tuna takwimu. Lakini wakati mwingine jambo linaweza kuongelewa sana alafu ikaonekana kama vile ni mambo mengi au ni matukio mengi sana, lakini kwa takwimu tulizonazo mauaji yameshuka sana, na tunaangalia pia hata aina ya mauaji ambayo yanaongelewa sasa. Mauaji mengi yanayoongelewa sasa hivi ni haya ambayo yanahitaji sana watu kuelimishwa, mbali ya hatua zinazochukuliwa kwa wauaji wenyewe. Ni mauaji ambayo yanatokana na hizi tunasema domestic violence. Ni uhalifu unaotendeka ndani ya majumba. Ndio mauaji yanayoendelea sasa hivi, lakini mauaji yanayotokana na uhalifu mkubwa kama wa unyang'anyi wa kutumia silaha, uhalifu wa wizi na matukio mengine, nipende tu kuwathibitishia wananchi, lakini na nyinyi wanahabari kwamba ni uhalifu ulioshuka sana. Na ninasema hivi nikikumbusha kwamba sisi ndio wenye takwimu za matukio ya kihalifu, na ukihitaji nikwambie kama tunakwenda, unasema yameongezeka, lakini kwa siku tunaweza kuwa na matukio ya mauaji mawili au moja au hakuna kabisa nchi nzima, nchi yenye watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina gani tunapoongelea, lakini hii yote imetokana na nini? Kuna haya matukio ya mauaji ambayo yanahitaji elimu zaidi. Tumetoa elimu sana kwa jamii sana. Tumetoa elimu kwenye level ya familia, kwenye ngazi ya familia, lakini tumetoa elimu kwenye ngazi ya taifa, lakini wilaya, mikoa. Tuna hawa kamisheni yetu ya polisi jamii imefanya kazi sana, lakini tuna wakaguzi wa kata ambao wako kwenye kamisheni ya polisi jamii wanaopatikana kwenye kata karibu zote nchini, wameendelea kutoa elimu. Kwa hiyo si tu mauaji bali uhalifu wa aina nyingine zote, sisi ndio wamiliki wa takwimu, umeshuka sana na uko chini sana. Lakini narudia, kuna vitu kinaweza kutokea jambo lakini likaongelewa sana na matokeo yake basi jamii inahakikishiwa kwamba hali ni mbaya. Sisi ndio wamiliki wa takwimu, sisi ndio jeshi la polisi twenye jukumu la kulinda usalama wa watu na mali zao. Tunawathibitishia wananchi hali ya usalama kwenye taifa hili ni ya hali ya juu. Haimaanishi hakuna uhalifu, kwa sababu uhalifu nao wapo. Kuna watu walizaliwa kwa sababu wakiwa na chembe chembe za uhalifu, lakini kuna vitu ambavyo vina mvuto kwa mhalifu kuweza kufanya. Kwa hiyo wahalifu wapo. Tunachokifanya ni kuhakikisha tunazuia uhalifu kutendeka kwa kiwango kikubwa sana, lakini endapo uhalifu utatendeka, tunahakikisha tunachukua hatua haraka sana dhidi ya mhalifu yule. Jambo ambalo naweza kusema kwa upande wa usalama wa barabarani ni kwamba hilo nao ni eneo ambalo pia tumejipanga kuweza kuhakikisha tunasimamia sheria za usalama barabarani na kupunguza kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani. Na leo pia nilikuwa na kikao na makamanda wote nchini kupitia video conference. Tumeendelea kujadiliana, lakini tumeendelea kukumbushana ni namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba mabasi ambayo yanatembea sasa masaa 24 yanasafiri yakiwa salama. Lakini bado tuna ujumbe kwenda kwa madereva lakini na wamiliki wa vyombo vya usalama, kwa sababu swala hili si la jeshi la polisi peke yake. Jeshi la polisi lakini na wadau wengine, LATRA na wadau wengine wengi tu, lakini na wananchi pia nao wanatakiwa tusaidiane nao kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha wanapokuwa wanasafiri kwenye barabara hizi.